Kuendelea kusalia nami, unatazama taarifa za KTN leo. Na tukisonga mbele kwenye taarifa nyinginezo, tuzamie hili ambapo wazazi wanaendelea kupewa tahadhari kuwalinda watoto wao dhidi ya mila potovu kama vile ukeketaji ambao huendelea haswa wakati wa likizo na sherehe za sikukuu ya Krismasi. Isitoshe, wanaharakati wanaitaka serikali kuendelea kuchukua hatua kali dhidi ya wahusika wa dhulma za aina hiyo. Kwenye taarifa ifuatayo, tunaangazia visa vya wasichana wa umri mdogo walio katika hatari ya ukeketaji na wamepata nafasi salama katika shule ya msingi ya Taranganya iliyoko Kuria, kaunti ya Migori. Mwanahabari wetu Noel Nabiswa na taarifa hii.
Licha ya juhudi za serikali kuweka mikakati ya kukomesha ukeketaji, visa vya wasichana wa umri mdogo kukeketwa vinaripotiwa na haswa msimu huu wa likizo ndefu. Kulingana na ripoti ya utafiti wa mashirika kuhusu ukeketaji, asilimia 14.8 ya wasichana na wanawake kati ya umri wa miaka 15 na 49 wamefanyiwa ukeketaji, huku asilimia 45.6 wakikeketwa na umri wa miaka 5 na 9. Kuwepo kwa makazi salama kumesaidia maelfu ya wasichana ambao wamelazimishwa kufanyiwa ukeketaji na wazazi pamoja na jamii zao. Makazi salama ya muda ya Zinduka ni mojawapo ya maeneo salama ambayo yamewasaidia wasichana kama vile Nelly, Mary na Stacy Michael ambayo si majina yao halisi.
We focus on empowering of the girls, and also we also look at the things which are harmful to the girls, like the FGM, early pregnancy, and early marriage.
Stacy kutoka Pokot Magharibi alisimulia namna babake alivyomlazimisha kuacha shule akiwa darasa la 3 ili akeketwe na kisha aolewe ili apate mahari. Stacy alikuwa na bahati ya kutoroka hadi makazi salama ambapo alirejeshwa shuleni.
Vile nilifika grade 3, babangu akasema saa mali yangu iko inaisha, mtoto wangu hawezi enda shule tena, ili akae nyumbani, kwa sababu naona hii maneno ya story ya shule haitanisaidia kwa sababu naona mali yangu iko inaisha.
Hali si tofauti kwa Ann Maria, msichana mwenye umri wa miaka 15 kutoka Kuria Magharibi ambaye aliokolewa na mhubiri mmoja baada ya wajomba zake kutishia kumkeketa kwa nguvu.
Kitu ilifanya nitoke nyumbani ni mankundo alikuwa ananiforce nitairiwe. Kwa familia yetu babangu hajaitairi wasichana, lakini mankundo alikuwaga wanakuja wanaanza kugombana ati yeye mamake lazima atairiwe, mamake akwaga msakani by the time. Sasa ndio ilifanya nikatoka nyumbani nikakuja kuishi na mama mwingine hapo Nyamotambe.
Caroline Faith, pia sio jina lake halisi, alielezea kuwa mamake mzazi alijaribu kumlazimisha zaidi ya mara moja kukeketwa. Hili lilimfanya atoroke nyumbani na majirani walimsaidia kupata hifadhi na timu ya uokoaji ya Zinduka.
Venye mamangu alikuwa anaona wasichana wakikuja karibu na kwetu wakikeketwa, mamangu ananilazimisha niende, so nikakuwa najifungia, sikuwa nakula. Venye anatoka naenda nje na mimi naenda nachukua chakula nakula. Hatukuwa tunaonana naye kwa uso juu sikuwa napenda hiyo FGM.
Visa hivi vinachora taswira kamili ya namna ukeketaji kama aina ya ukatili wa jinsia unaowakumba wasichana katika maeneo mbalimbali nchini. Wadau wanasema ipo haja ya wanaume, mashirika ya kidini na ya jamii kwa ujumla kujumuishwa katika vita dhidi ya ukeketaji. Aidha, wanaitaka serikali kutekeleza sheria zilizopo kukomesha kabisa mila hii potovu.
Ombi langu kwa serikali, ningelipenda tu waweze kutusaidia na wawe kipaumbele kutupatia nguvu ya kuweza kuhakikisha kwamba watoto wetu wako salama na jambo hili la ukeketaji limekataliwa mbali kabisa.
Noel Nabiswa, KTN.